Yanga wana silaha ambayo naiamini wataitumia kesho.
Ambayo
Yanga wana fullbacks wazuri sana. Yao wamerudi kwenye peak yake. Shabalala nimemuona juzi dakika alizocheza amenionyesha kitu.
Oh yeah.
Kama Simba hawata dhibiti fullbacks za Yanga kutakuwa na hatari kubwa. Kidogo kwa kule kwa Shabalala kuna Libase. Libase anampata sana Shabalala. Kwa hiyo inawezekana ikawa hiyo, lakini huku kwa Yao Kouassi kutakuwa na madhara sana kwa Simba Sports. Wanatakiwa wacheze. Nimeangalia kwa sababu nimeona hii mechi zao za dabi zote na bado Yanga sijamuona holding anaenda kusaidia defense line yao.
Sahihi.
Bado sijamuona Ngoma kama, yani kuna kitu Yanga bado anakimisi ambacho kilikuwa kina protect team yao, Khalid Aucho.
Aucho, yes, doctor.
Sasa kukosekana kwake bado wanasafa Damayo, si nani, Ngoma bado. Na hiyo ndio silaha ya Young Africans. Ubora wa Job na Baka wa mwaka jana, kwa maana ya msimu jana, tofauti na wa msimu juzi.
Sahihi.
Kwa sababu juzi walikuwa na mtu anaenda kawasaidia. Alafu unajua Khalid alikuwa sio tu ana uwezo wa kuprotect defense yao, lakini Khalid anaanzisha move. Khalid mtulivu mguuni.
Sana, sana.
Yaani mpira, unajua midfield sio tu kucheza tu. Lakini mpira ukifika ni mali unaofanya au unapeleka tu. Sasa nimeona wachezaji wengi wa sasa hivi midfield yao mpira ukifika kama vile kala moto liko mguuni.
Wanaogopa mpira.
Yaani anatetemeka nao, unamhangaisha mguuni. Sasa Khalid alikuwa very composed. Kwa hiyo kiufundi naizungumza.
Kiufundi, yes.
Yaani kiufundi ninavyoiangalia mimi sina cheti cha ukocha, lakini through my experience na nimeangalia juzi timu zote, of course Yanga na Simba always haitabiriki kutokana na ubora tu wa kiufundi au ubora mwingine wowote ule.
Sahihi.
Kuna vitu vingi nje ya mechi, ya hizi clubs na hizi team kuelekea hii mechi psychological, ambayo hiyo inaweza ikawa affect Simba.
Yeah. Sahihi.
Ukiangalia ile tukio lilotokea jana na leo, kiuhalisia Yanga kama wamecheza turufu ya mind game kubwa, wameiharas camp ya Simba siku moja kabla ya mechi, wamewaharas viongozi wa Simba, wamewaharas fans wa Simba.
Ya kumtambulisha leo, yes. Oh yeah.
Kama wataitumia vizuri turufu hii, kwa sababu sio kurudi haraka, inahitaji uongozi makini, wakae na wachezaji, kwa sababu wachezaji wanasoma mitandao. Unajua siku hizi wachezaji hawanyang'anywi simu. Sisi enzi zile zamani kwa wachezaji kuelekea mechi hii simu tunawapokonya. Siku hizi mpokonyi mtu simu, sio? Kwa hiyo inakuwa simu wanaona mitandao, wanatusoma, tunaosema, tunaandika. Kwa hiyo kurudisha inahitaji utulivu sana. Hiyo inaweza ikawa turufu sasa kwa Young Africans kwa kesho.
Okay, kama mmemsikia Haji Coutinho, Ayubu na Malusu, ni kwamba amegusia swala la kiufundi, lakini pia amekuja kugusia swala la saikolojia, namna ambavyo ni kama Yanga wametupa turufu yao kwa kuharibu atmosphere nje ya uwanja kwa kumtambulisha mchezaji ambaye ni Selemani Mwalimu, ambaye kama mmemsikia vizuri, sidhani kama alikuwa ni mchezaji ambaye, anyways, unajua kuna kinazungumza hivi sasa kuhusiana na Faisal ambaye anapambania kwa timu zote mbili, lakini Selemani Mwalimu hakuwa regular kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, lakini namna ambavyo mashabiki walivyolipuka leo, lakini na kurejesha nyuma kwenye tukio la mwenyekiti wa club upande wa wanachama Murtaza Mangungu, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Crescentius Magori, japokuwa walihitimisha kwa kusema kwamba lile jambo lao limewekwa kando, japokuwa si tunaishi na jumuiya hiyo ya mpira wa miguu.
Yeah. Ndio. Yeah, sure. Yeah. Yes. Ndio, Crescentius Magori. Yeah.
Inawezekana mnyukano ukawa unaendelea. Dabi imekuja kwenye nyakati ambazo kumekuwa na mfululizo wa taarifa zisizo nzuri nje ya uwanja ndani ya klabu ya soka ya Simba, japokuwa wana timu nzuri pengine kuliko Young Africans kwa siku za hivi karibuni. Wewe unasemaje kuelekea mechi hiyo ya kesho?
Cha kwanza Haji yuko spot on kwenye maeneo yote aliyoyagusa, kwa maana ya kwamba Kiufundi tunaifahamu Simba Sports ni timu ambayo inajenga mashambulizi kwenye diamond build up, kwa maana kwamba umbile la almasi wakati unatoka chini kwenda kwenye eneo la mwisho, kwa maana kwamba goalkeeper kwenye tip moja ya umbo hilo la almasi, wide center backs ambao wanatanuka wale center back wawili, Rushine pamoja na Ismail Oliver Toure, lakini juu yao kwenye tip ya almasi sasa ya juu anakuwepo kiungo mmoja ambaye ana screen hawa watu wawili, watu watatu wa nyuma, Yusuf Ali Kagoma. Alafu Ali pia na yeye anakuwa na some sort of diamond midfield juu yake ama ambayo ina screen watu wawili ambao wanakamilisha triangle katikati mwa kiwanja, wale double eight wake ambao wanatani kuwa tense timu ikisogea juu, kwa maana ya Clatous kwa mfano akianza pamoja na maybe Neo Maema, ama of course tunafahamu kwa mfano kwenye game ya Ngao ya Jamii, I mean kwenye game ya Simba Day alianza of course Ibrahim Jabal. Kwa hiyo kwa mazingira hayo kocha wa Simba anahitaji fullbacks wake wawe wingbacks muda mwingi, wasogee sana juu ili kwenye eneo la kwanza wao wasihusike sana na ujengaji mchezo. Lakini pia anahitaji wingers wake Anise pamoja na Libasse wawe wing forwards, waingie washambulie half spaces, wapokee mipira kutoka pale and then wafanye the rest, either wapige passes kukaribisha overlaps za fullbacks kwenda kwenye eneo la mwisho, crosses zipatikane na wao wakimbia kwenye spaces kufinish chances, ama wao wenyewe wafanye mambo yote, wapunguze watu, wapige vitu kama hivyo. Na kwenye hayo mazingira utagundua nimezungumza positions za fullback ziko too high, which means kama una timu nzuri kwenye hayo maeneo ya pembeni, na tunajua Yanga wana hao watu, hauhitaji Young Africans iwe timu bora kufahamu daraja ama madhara ambayo anaweza kupatia Allan Okello kwenye winga ya kulia, sio hivyo? Which means kama Kibabage akipokelea juu alafu Yanga wame counter labda ni turnover labda kwenye eneo la kwanza alafu wamekimbia, it's game over, wanaweza kuwa na nafasi ya kufunga bao. Upande wa kushoto pia bahati mbaya kwa Yanga kesho hawana Pacome Zouzoua, lakini kama angelikuwepo ni mchezaji ambaye anaweza kuwa na impact dhidi ya mikimbio kuja juu ya of course David Kameta Duchu ambaye mimi naamini kesho ataanza na ndiye undisputed kwa sasa kwenye fullback ya kulia ya klabu ya soka ya Simba. Na mwisho wa siku alichokisema Haji kiufundi ni spot on kwenye huo muktadha, lakini kwenye eneo la saikolojia pia kwangu mimi nakubali pia ni spot on, kwa sababu hivi vilabu ama soka ni mind 70% karibia 30 peke yake ndo kinachofanyika pale uwanjani na miguu na vitu vingine kama hivyo, kwa maana ya kwamba umefanya maandalizi gani kuelekea kwenye mchezo, umewaandaa vipi wachezaji kufika pale. Kabla ya siku ya leo wachezaji wa Simba, Clatous Chota Chama kwa mfano, alikuwa anawaza akimwona Elie Mpanzu, let's say wako dining room wanakula chakula, anafikiria kesho nikipiga pasi kwenye eneo fulani, kwa jinsi ninavyomfahamu Eli atascore ama ataunganisha attacks eneo la juu. Lakini pia alikuwa akimuona Selemani, anasema Selemani ninavyomfahamu nikiweka pasi hapa ata receive, atafanya kitu cha mwisho, tutapata mabao, tutaondoka. Kwa sababu nilifanya hivyo kwenye mchezo, unajua msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara kule Zanzibar, wakati unajua game inaisha ilivyoisha, lakini alifunga bao ambalo lilikuwa offside ambalo halikuwa, unajua, lakini pia kile kilichotokea pale Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo mwisho wa siku hayo mazingira yanabadilishika vichwani, sio tu kwa Clatous peke yake, kwa timu nzima. Watu wanakuwa disrupted, wameamka kwenye taarifa kwamba mchezaji huyu ambaye nyinyi mlikuwa kwenye mpango wenu ama kwenye taswira ya kumtazama kama sehemu ya kikosi hata husika kiufundi, anakwenda upande wa pili, klabu ambayo mnacheza nayo siku ya kesho kwenye mchezo mgumu na ambao unapaswa kuanzisha safari nzuri ya msimu mpya. Lakini pia even worse ni kwamba Selemani amehusika kwenye team talks. Sawa, yani wewe wakati Clatous umekaa hapa, Eli amekaa hapa, Anise amekaa hapa, let's say kocha ameita department ya ushambuliaji kuelekea mchezo wa kesho. Bwana Anise utafanya hichi. Let's say labda tutaanza na Anise pamoja na Libasse na nani, unajua, na Eli kwa siku ya kesho. Lakini baada ya hapo mambo yakikwama ataingia Selemani. Mambo yakikwama ataingia Ibrahim Doumbia. Ama si vyovyote vile. Lakini sasa mwisho siku hivi ni vitu ambavyo hii knowledge ambayo anaondoka nao Selemani anakwenda nao Young Africans. Na mimi naamini Selemani akiulizwa kuhusiana na maandalizi ya Simba atatoa.
Akidanganya.
Atadanganyaje shehe, amechakula mzigo kule, yuko upande wao. Yaani hapo inakuwa Kaisari mwache Kaisari, ya kwako ya kwako.
Ngoja kwanza Haji, wewe umetumikia klabu zote mbili. Mimi kuna siku niliwahi kuleta hii hoja kwenye maeneo yetu ya vijiwe soka vile. Msimu ambao Yanga ilianza kuteka soka la Tanzania, nakumbuka baada ya introduction ya Senzo
Bata kutoka Simba Sports pia,
ambaye uliungana naye, mimi naamini wewe uliondoka na baadhi ya maarifa ambayo ulikuwa nayo.
Ulipokuwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Ndivyo ama sivyo? Sogea kwenye mic.
Sio jambo la ajabu kwa sababu unafanya kazi baadaye unaenda kufanya kazi sehemu nyingine, ni kitu cha kawaida, mbinu za kimedani, kwamba hawa mbinu zao ni hizi na hizi na hizi na hizi. Kwa sababu mimi nimeondoka msimu ule, nimeondoka wa 2020-21.